Na poleni na matokeo na mmefungwa goli 1-0. Msimu huu mmeshindwa kuwa wababe hata kidogo kwa Yanga, zaidi ya kujitetea, matokeo yenu yamekuwa ni yale ya kupata sare. Leo hii tena mmefungwa mara nyingine, vipi unazungumziaje?
Kwanza lazima tukubali kwamba msimu ukiwa mbovu lazima tukubali kwamba msimu huu hatukuwa vizuri, lakini kwa Simba namna tulivyo sisi huwa hatuna ibara kama walionayo wao. Wakiwa bora tunawasifia kwamba ni wako vizuri. Sisi msimu huu hatukuwa na kikosi kizuri, lazima tukubali hilo. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba wote mapema hadi viongozi walikubali kabisa kwamba msimu huu hatuna ubingwa. Sehemu pekee ambayo tulikuwa tunategemea kwamba tutapata chochote ilikuwa ni leo, na leo hatukufanikisha kuwafunga Yanga. Basi msimu umeisha. Lakini kitu ambacho wanakiamini kwenye klabu yetu ya Simba, sisi ni watu ambao huwa tunakubali mapema na huwa tunajirekebisha. Hata ukiangalia namna tulivyoingia kwenye mfumo wa mabadiliko, sisi ndio watu wa kwanza. Tunaona mambo hayaendi, tunasema kwamba hapa mambo hayaendi, tunakubali. Sasa ukiangalia kwa msimu huu ni kweli kabisa tukubali hatukuwa na msimu mzuri, na kitu ambacho nakiomba tu kwa viongozi wa Simba tujipange kwa msimu ujao. Hivyo.
Msimu huu mmepoteza kila kitu, labda ninyi kama mashabiki mnaumia vipi?
Kuumia lazima tuumie. Kuumia lazima tuumie. Lakini kitu ambacho nitaka niseme kwa mashabiki wa Simba, tusiumie kupitiliza au kwa sababu tumefungwa leo basi tutoke kabisa kwenye system ya mpira. Hapana. Yaani kwa sababu tumefungwa leo au msimu huu umeisha tuko vibaya, tujipange kwa msimu ijayo. Kwanza pasiwe kuna ile hali ya migogoro kwamba viongozi waanze sijui kutupiana lawama. Hapana, hiyo naomba waiondoe. Tujipange kwa msimu ujao. Kwa mfano ukiangalia kama sisi tumeumia msimu mmoja, wao waliumia misimu minne, na tena tunawakilisha kimataifa, tunafanya vizuri. Sisi hatuko kama wao. Na kitu kingine ambacho nitaka niseme kuhusu umma wa wanasimba, ukiwaangalia wao mpaka leo waandishi wa habari wakitoa takwimu wanazikataa kabisa. Wewe watafute tu wana Yanga walivyo, wakitoa takwimu kwamba Simba ya 10 au ya 12, sio kweli, sio kweli. Sasa sio kweli nini? Waandishi wa habari wanatoa takwimu hawataki. Kwa hiyo sisi hatuko kwenye mfumo huo. Kama sisi kama unaona msimu huu tumekuwa hatuko vizuri, tumekubali. Na mimi naamini kabisa Simba inayofuata itakuwa hatari.
Sawa, makocha wengi ambao wamepita kwa misimu minne yote, makocha wamekuwa wakiondoka na chochote, lakini Pablo Franco amekuja ndo kwanza kila kitu amepoteza, anafaa kuendelea kuwepo?
Hapana, yani kiukweli kocha ambaye anaonekana kuwa wa kawaida kwa klabu ya Simba katika makocha wote waliopita, kweli huyu Pablo anaonekana kama kaferi kabisa. Yani ni kocha ambaye unaweza kwa mfano kama sisi ambao mashabiki angalau tunataka kujielewa, tumejaribu kumvumilia tuone labda anaweza akatufikisha popote, lakini hamna kitu. Mimi mwenyewe leo nimemkatia tamaa moja kwa moja, nimeona sio kocha ambaye ana mbinu. Mimi ningependa viongozi wa Simba kama kuna uwezekano wamrudishe Gomez. Gomez yule kocha wa viungo yule ambao tulimwacha yule, ningeomba naye wamrudishe. Huyu naye hatufai, maana ukiangalia majeruhi wanaenda wengi.
Sawa, wakati anakuja mlisema kocha kutoka Real Madrid, inakuwaje tena leo mnamkataa?
Sasa unajua mpira wa Simba, eti mpira wa Tanzania unanogeshwa na hivyo. Na mimi ninachokiamini ukiondoa ushabiki tunakuwa tunatupiana lawama wa kuvimbishana vimbishana, inawezekana tusingekuwa kwenye level ya ligi ya 10 au ya 10 Afrika. Hii ya kujisifia wala hii ndio inasababisha, lakini kiukweli hamna kocha wa Madrid pale.
Sio kwamba wachezaji msimu huu hamjasajili, kuna wachezaji pia mmewaacha.
Hilo nalo linachangia. Yani kwenye yani hilo ndo first. Kwa sababu kuna wachezaji kwa mfano kwa sababu tunaona kidogo walivyokuja wakina Chama, walivyokuja wakina Chama, tukubali kwa sababu ukiangalia wenzetu viungo wametuzidi kwenye viungo. Tukubali. Yani sisi, mimi narudia pale pale. Sisi hatuna ibara kama walionayo wao. Sisi hatuna ibara 49 kwamba tubishane mpaka tufe, hapana. Yani sisi tukubali kwamba msimu huu viungo hatuna, waongeze hali ya viungo. Sasa unamwona kama Mzamiru. Mzamiru yani unaweza ukashindwa kumuelewa ni kiungo wa namna gani. Na sio tu Mzamiru, viungo wa kina Tadeo Lwanga wale, naomba watupishe. Umeona? Wale kina Mzamiru hata kama watabakizwa, lakini wao viungo ambao watakuwa wanaingia sabu. Sio kwamba viungo unamwanzisha eti game kubwa kama unaona wenzetu kuna yani Kibanga alafu unamweka nanili unamweka Mzamiru. Hapana, sisi hatuna ibara. Yaani hicho ndio na sisi hatuna ibara ya kubishana mpaka tufe. Pale timu inapoona haiendi tunakubali kwamba msimu hatuko vizuri hivyo.
Asante sana.